Ya waandishi wa habari. Kesho ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya FAR Rabat saa 4 kamili za usiku. Saa zitaongea mpaka itakapofika majira ya saa 6. Tutajua mbivu ni ipi na mbichi ni ipi. Tutaiona Young Africans kufuzu hatua ya robo finali.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika mpaka siku ya leo. Kesho kweli tuna mechi saa 4 usiku kati ya Yanga na FAR Rabat. Tiketi ya Yanga Afrika kwenda hatua ya robo finali anayo FAR Rabat mkononi.
Tiketi
Ya Yanga Afrika kwenda robo finali anayo FAR Rabat mkononi.
Na sio Yanga.
Na tiketi ya FAR Rabat kwenda robo finali anayo Yanga mkononi. 99% barani Afrika watu wote watakuwa wanaiangalia mechi hiyo.
Sio mechi ya saa 1.
Mechi ya saa 1 kama wewe unataka upoteze usingizi wako usipokuwa na sababu, kaangalie. Kwani saa 1 wanagombea nini?
Heshima.
Heshima. Kwa hiyo wenzetu wanagombea heshima, sisi tunagombea kufuzu. Ndio kuna utofauti hapo. Sisi tunawaomba Watanzania wale hususan wapenda mpira pamoja na mashabiki wapinzani wetu, kesho saa 4 usiku wakae kwenye TV. Kwa sababu Yanga Afrika inacheza vizuri zaidi ugenini kuliko nyumbani. Na sisi tunavyojiita kiboko ya Waarabu, sio kama tunajigiagia tu hili jina. Kwa sababu hili jina huwezi kujigiagia, hili jina unapata huku na vitendo unavyovifanya. Kwa hiyo sisi itakuwa sio story kwenda kushinda Morocco. Ni swala la kawaida kabisa kwenda kushinda Morocco. Yeah. Kwani itakuwa mara ya kwanza kwenda kushinda sisi kwa Waarabu? Tushafanya Tunisia, tulishinda. Tulishafanya na Osma finali. Waarabu wamejaa kule. Wanapiga fataki, sisi tukamuua Mwarabu pale pale kwake. Akapewa kombe kwa kanuni.
Juma Shaban Sodea Bemba.
Si ushaelewa? Kwa hiyo hii mechi ndio itakuwa vizuri zaidi kwetu sisi kwa sababu wanacheza bila mashabiki. Tunaona kama tupo ni amani. Hii mechi ndio mzuri zaidi kuliko hata ya Osma. Kwa sababu hii sisi tutakuwa tunacheza bila mashabiki kama tupo nyumbani. Kwa hiyo sisi tunawaomba mashabiki wa timu pinzani wakae waangalie watu wanachezaje mpira, karata zinachapishwaje kwenda hatua inayofuata.
Karata
Inachapishwaje? Shehe wangu, labda nikuambieni, labda Mwenyezi Mungu abadilishe usiku, siku ya Jumamosi kesho uwe mchana.
Ana soro.
Nakwambia kesho labda abadilishe usiku ule uwe mchana, labda FAR Rabat atashinda.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa maana nia tunayo ya kushinda, sababu ya kushinda tunayo, uwezo wa kumfunga FAR Rabat tunao, viongozi shupavu wenye uweledi, wenye akili kuliko viongozi wote hapa kwenye vilabu vya mpira Tanzania tunao.
Na uwezo mnao.
Tunakosaje kumfunga FAR Rabat nyumbani kwake?
Lakini mcheza kwao utunzwa na soro.
Shehe wangu, sisi hapa tulipo tayari tushacheza mechi mbili ugenini. Tumefungwa moja, tumesuluhu moja. Na aliyotufunga hajatufunga timu mlenda. Si hatujafungwa na timu mlenda. Tumefungwa na timu namba 1 barani Afrika. Timu iliyochukua vikombe mara nyingi barani Afrika. National Al Ahly ndio peke yake aliyotufunga sisi kwenye kundi. Ndio mechi hiyo peke yake tulipoteza sisi kwenye kundi. Kama tunaenda kucheza mpira wetu tuliocheza na National Al Ahly Misri, kama tunaenda kucheza mpira wetu tuliocheza na National Al Ahly ni Amani, zimepungua goli mbili. Zimepungua goli mbili.
FAR Rabat ni mwepesi kiasi.
FAR Rabat sisi tumemwangalia alivyocheza na Mwarabu mwenzake, sisi tulikaa Zanzibar kwenye TV kumwangalia. Na kama atacheza FAR Rabat kama mechi iliyopita, mapema tu mapumziko tumemaliza mechi. Mapema tu mapumziko tumemaliza mechi.
Diarra amekuwa na makosa tofauti tofauti, lakini
Tunavyoongea, ninavyoongea hivi mtachukua kama tunaongea si masiala. Sisi hatuchekeshi na wala sisi hatuweti ubisho kama wengine. Sisi tunajua timu iliyobaki Tanzania, Watanzania wote wanaiamini kwa 99% iliyobaki ni Yanga peke yake.
kufuzu.
Nimekuambiaje? Watanzania wote, awe Simba, awe Azamu, sijui awe Singida, awe nani, wote matumaini yao yapo kwa Yanga Afrika peke yake.
Kwani kwa Azam waendi?
Yanga haimuombei mtu fulani afungwe. Yanga yeye anacheza mechi zake aende.
Sasa unaambia kwani Azamu hana akishinda inabidi na mtu mwingine afungwe?
So.
Sasa unaweza kuwa na timu hiyo tia maji tia maji. Yaani wewe ucheze mechi yako, umuombe mwingine afungwe. Si level hiyo tushapita. Si level hiyo hatupo. Sisi tunaenda kucheza wenyewe. Kama tukifungwa tumetoka wenyewe, kama tukishinda tumeenda wenyewe. Sisi hatumuombei nani afungwe, sijui nani ashinda.
Kumbe kuna mtu anaombea wenzake afungwe.
Sisi na sisi hatuna hesabu ya vidole. Labda vidole vyetu tuhesabu vitanyooka. Hatuna hesabu ya vidole. Sisi tunaenda kuonesha Afrika kuwa Yanga ina quality kubwa ya wachezaji kuliko timu yoyote Tanzania.
Lakini wao hawajakata tamaa majirani zenu.
Nani?
Majirani zenu.
Tamaa nini?
Ya kutokufuzu bado anaona wana nafasi ya kufuzu.
Kufuzu? Hizo hesabu unapigaje?
Si mbili mechi mbili zilizobaki.
Simba kilichobakia sasa hivi sio kufuzu tena. Kilichobakia huyu Mangungu aondoke, huyu Muhindi aondoke. Ndio Simba afani yao ilobaki, sio mpira tena.
Ana solo.
Ukisema mpira utataja Yanga, ukizungumza watu kudhalilishana Simba.
Mbona kirahisi?
Na mimi natoa onyo kwa mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga. Hii natoa onyo bila kupepesa macho. Mimi nikimsikia mtu kamkejeli GSM nampiga gumi la kolomelo.
Tajiri asiguswe.
Nakwambia hayo maneno huko, huo ukichao ufanye huko upande wa pili. Huku kwetu sisi tushasota ujue. Sisi tushatembeza bakuli. Akitokea muuni akisema GSM nini, sisi tunakula raha, tunakula biliani siku ya Ijumaa kama leo. Hapo uje kutuzingua tunakupiga gumi la kolomelo. Hapo tuende jela.
Kwani nyinyi mnaona majirani zenu wanachokifanya?
Sio unaona, ujue kuna vitu nilikuwa nakuambieni kila siku. Sasa hivi kidogo ndo wanapata akili kunielewa. Wakazi wa hapa tunaokaa kila siku hapa walikuwa wananielewa mimi ninachozungumza. Kila siku mimi nilikuwa nazungumza, Muhindi hawezi kuongoza timu. Walikuwa hawanielewi. Hapa Simba Muhindi wanamuita tajiri, Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani, anaosha vyombo, nyinyi mnampaje kuwa tajiri? Naona sasa hivi akili zinawarudia. Wanaanza kunielewa. Sasa hilo anachowashangaa kitu kimoja. Wanamwambia Muhindi aondoke. Wani Muhindi alipokuja aliwaambia anakuja.
Wanadai hatoi pesa.
Sio hatoi pesa, wale waliokaa asubuhi wote wana njaa, wale waliokaa jioni wote wana njaa.
Sasa hapo tumuelewe nani? Maana kumekuwa kuna mpasuko mkubwa.
She wangu, hakuna kitu kibaya nyi waandishi nakwambia ni kama njaa.
Kuna watu wana njaa tena.
Hauwezi kwenda kurubuniwa kwa 30,000. Hadi kuna mtu kaacha kuuza kachori. Kuna mtu kaacha kutembeza kalenda. Watu walikuwa wanatembea jua kali na kalenda. Kuna watu walikuwa wanauza kachori. Sasa hivi wametoka wanakuambia Mangungu endelee.